Haya, mjini tayari kumeshaanza kuchangamka na kila mtu ameanza kuzungumzia kuhusiana na dirisha dogo la usajili, na moja kati ya viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga ameweka wazi kuhusiana na dirisha hilo dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya kesho, na taarifa zilizopo zinamhusisha MK14 kwa maana ya Meddie Kagere ambaye anatajwa kwamba huenda akatua mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo na kwa jinsi ambavyo taarifa zimekuwa zikiendelea kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kiongozi huyo ameweka wazi kabisa kwamba Jumanne dirisha dogo linafunguliwa. Alafu kwenye kile ambacho amekiandika tunamuona Meddie Kagere au picha ya MK14 ambaye anaonekana kwamba yupo katika picha hiyo baada ya yeye kuweza kuichapisha. Sasa mambo yakoje? Pokonyana pokonyana hii kutoka huku kwenda huku, kutoka kule kwenda kule, mambo yatakwaje? Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kwambia asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe, ukishafanya hivyo mkaribishe pia na rafiki yako. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, natumia hivyo kwenye Instagram pekee pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na itakuwa ni mpango. Sawa, sasa taarifa zilizopo zinamhusisha sana sasa hivi MK14 bila ya kuficha ficha. Namzungumzia Meddie Kagere ambaye anatajwa kwamba hana maelewano na mazuri na baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, licha ya kwamba John Raphael Bocco ambaye ametajwa moja kwa moja kwamba hana uhusiano mzuri na Meddie Kagere, yeye amekanusha kuhusiana na taarifa hizo na akasema kwamba yeye na Meddie wako vizuri asilimia zote 100, lakini ni kwamba watu labda wanakosa taarifa, ndio maana wanajaribu kuweza kufanya hizi chokochoko na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Lakini hapo awali ilikuwa inazungumzwa kwamba pia Meddie Kagere hana uhusiano mzuri na kocha wake Sven van der Broek, na ndiyo sababu ambayo imekuwa ikimfanya yeye kuweza kusotea benchi ama kutokupangwa kwenye baadhi ya michezo, licha ya kwamba anatajwa ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye amekuwa bora kwa misimu miwili iliyopita, lakini mbele ya Sven imeonekana kwamba mambo yamekuwa magumu kwa upande wake, na sasa taarifa zinamhusisha yeye kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa msemaji wa zamani wa kikosi hicho, lakini kwa hivi sasa amepewa cheo kingine ndani ya Yanga, namzungumzia bwana Dismas Teni, aliandika kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii ambao anatumia Dismas Teni. Yani Dismas Teni ni ile ya maneno, sio 10, yani ni 10 ya maneno. Ameandika Jumanne dirisha dogo linafunguliwa, ndivyo ambavyo ameandika. Na kwenye hicho alichokiandika pichani anaonekana MK14 kwa maana ya Meddie Kagere ndiye ambaye anaonekana. Na baadhi ya watu kwa jinsi ambavyo wamecomment au maoni ambayo wameacha inaashiria kabisa kwamba taarifa hii inamhusisha Meddie Kagere kuweza kujiunga na Yanga, na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mmeanza tena, mtuharibie kama ile ya Chama. Ndivyo ambavyo mmojawapo ameweza kuweza kuandika. Anasema kwamba ila wewe jamaa, anasema kwamba ukiwa kiongozi ni vizuri kutunza siri za club. Huyo mmoja ameandika hivyo. Sasa hiyo ni posti ya kwanza ambayo Dismas Teni aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Posti nyingine ambayo ilifuatia au aliiposti tena, alimposti tena Meddie Kagere kwa maana ya MK14, ndiye ambaye anaonekana pichani, halafu akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi, huyo huyo Dismas Teni: hadi sasa Simba inahitaji miaka 7 au 8 zaidi ya kuweza kuifikia idadi ya mataji ya ligi kuu yanayoshikiliwa na Yanga Sports Club. Inayoonekana ni vigumu sana jambo hili kutokea kwa sasa.
kwa sababu kasi ya Yanga msimu huu ni kubwa na wachezaji wake wote wana uwezo mkubwa na wanapambana kama timu wakiwa na lengo la kushinda taji la msimu, tofauti na Simba ambayo inategemea uwezo wa mchezaji mmoja pekee, kwa maana asipokuwepo uwanjani timu inakosa mwelekeo, jambo ambalo haliweki hai kiuhalisia na matumaini ya kuweza kushinda taji. Ndivyo ambavyo ameandika Dismas Ten, na kwenye picha amemweka Meddie Kagere. Sasa ni fumbo hili ambalo wengi wanajiuliza kwamba kwa nini amemweka Meddie Kagere, alafu akamalizia kuandika kwamba dirisha dogo linafunguliwa Jumanne. Ndivyo ambavyo ameandika Dismas Ten. Kwa maana hiyo, hii ni taarifa ambayo ni rasmi kabisa kwa sababu imeandikwa na moja ya watu kutokea ndani ya Yanga, na baadhi ya wadau ambao wamepitia hapo wameandika maoni yao. Kuna mmoja anasema kwamba unatafuta umaarufu mjini kwa nguvu, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu Dismas Ten amemjibu na kumwambia kama nisingekuwa maarufu sasa hivi wewe ungekuwa una comment kwenye peji ya haya. Amejibu Dismas Ten hapo. Haya, mwingine anasema kwamba naamini tunaongezea, tunachukua taji la 2021, 21, 22 na miaka mingine ambayo ameitaja. Yeye ndivyo ambavyo amesema hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba subiri mwisho wa msimu ndio utajua kwamba hamjui unachokiongea. Anasema tumeshasema back to back 10 years ahead. Tunajua sahizi utopolo mmekuwa kama maneno mengi pumzi ndogo. Kama unakumbuka Yanga ya kina Makambo ajibu ilikuwa hatari, wachezaji wakawa wanajitahidi sana but anasema kwamba but at the end kombe likawa Simba. Ndivyo ambavyo ameandika. Sasa hebu tuzungumze hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Dismas 10 ameendelea kuweza kuchapisha picha za MK14. Meddie Kagere anaashiria nini? Je, kwamba Meddie Kagere anatua katika kikosi hicho cha Jangwani au mambo yakoje? Tuzungumze hapa. Hebu wewe yaandike maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Othman Jori, big up sana kwako, lakini pia big up kwa Faisali Ramadhani, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia Zeruna Mwanajimba ACU anasema kwamba hii ni tamu kama anasema ni tamu kama Voice Kitaa TV. Asante sana Zeruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV. Lakini mwingine anasema kwamba Bonaventure John anasema Yanga mtazunguka sana, lakini Makambo ni suluhisho la pekee kuongezwa katika kikosi kilichopo sasa bila kuwapunguza kina Yacouba na Sapong. Big up pia kwa Bright Beatus, lakini pia big up kwa Mtaki Jangule, big up pia kwa Peter Mpera na wengine wengi zaidi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini tuzungumze kuhusiana na Meddie Kagere.
Wape salamu.